Bakhresa ni mshabiki wa timu gani?
Sifahamu.
Ufahamu? Siongei. Popat CEO wa Azam ni mshabiki wa timu gani?
Fahamu.
Ufahamu? Siongei. Ile wasemaji wao yote mbili wanayo mapenzi ya timu gani? Ufahamu? Siongei. At least sasa hii Zaka za kazi ndo kati ya viongozi wa Azam wenye mapenzi ya ndani ya Azam, lakini wengine wote makelele ziko hivi.
Baada ya mechi ya leo mmepoteza dhidi ya Azam FC.
Ilikuwa inachezwa match ya Yanga na Azam, Kipre Junior akiwa mwenye kiwango ya juu, kocha anamtoa anamfanyia sabu, benchi ya ufundi na uwanja mzima inashangaa. Kipre Junior ambaye alikuwa mwenye kiwango ya juu kipindi hiyo, kocha wao tunasema nani, Mwana Ongala, mtu anashangaa. Na yule Mugana alitolewa, nimemsahau jina yake, anatoka anarusha mikono hadi anamtukana kocha wako mwenye fomu, anaitaka match muda wote, anaingia mwenye box, refa anafunika iwe faro, wanakuya wanatolewa, wanaingizwa wachezaji wamelegea. Yanga anamaliza ile match, nakumbuka ilikuwa draw, sijui Azam alifungwa kitu kama hiyo, ile goli ambayo Lomalisa alifunga, alipiga cross, mpira ilikuwa imetoka.
Unaambiaje mashabiki wenzako kuelekea mechi ya tarehe 1 kule Arusha, ambayo pia haiwezi kuwa mechi rahisi kwa upande wenu, kwa sababu mnafuata Coastal, game la kwanza mmeweza kudraw nao 2-2.
Sasa na sio tu kwamba macho wakati tulidraw mbili, tunaenda kukutana na Coastal ambayo anavaa logo chapa GSM mgongoni. Hizo ni machi ambazo kwetu ni ngumu na ni machi ambayo kama unalamba maji utakutana na mtani. Kwa tuna
GSM anaingiaje hapo Peti?
conflict of interest pale mkono na Shujaa mkono, Coastal mkono, macho ngumu na Azam kwa sababu Azam avaa logo chapa. Kwa naona mama. Kwa tuna machi nyingine ngumu. Tutulie, tumedraw sio mbaya, bado tupo kwenye mbio wa ubingwa. Ndio football. Yani hii ile uchungu nasikia leo Simba kudraw ndio football.
Hongera kwa kupata pointi 1 na pole kwa kutozipata zote tatu.
Nashukuru sana kwa kila kitu mama.
Mimi nampigia saruti.
Chuma tatu.
Mimi siwezi kuongea uongo. Ila mzunguko wa pili ndo atatuambia nyuki kwa nini mwanamke anaota ndefu. Mzunguko wa pili nyuki atatuambia barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road.
Labda apeleke GSM.
Mzunguko wa pili eti anataka alete mechi hapa Chamazi, anapigwa goli 13.
Labda aweke GSM.
Nyuki.
Labda aweke GSM mgongoni.
Na 13 tumeshamaliza mechi.
Labda aweke GSM mgongoni.
Tunajua. Nakuambia dabi sio Simba na Yanga.
Zenu bwana.
Dabi itakuwa Yanga na Nyuki. Huo ndio mpira utaofuatiliwa duniani.
Kuna siri zenu.
Hakuna cha siri.
Labda aweke GSM.
Hamna, ndugu nisubiri, unajua hawa wanataka kutetea timu yetu sijui GSM.
Yeye mwenyewe Mashujaa si mlitoa milioni 75 ndio maana wakashinda.
Wao waliziona.
Kwa Mashujaa.
Wao waliziona.
Sasa sikuonekana pale.
Haya, nakuulizeni swali. Mimi nimesajili kikosi changu shingapi na huyu Mashujaa shingapi? Kikosi changu ni zaidi ya bilioni 300. Sio mimi, bilioni 300. Subiri, mchezaji huyu bwana harusi, subiri.
Ni milioni mia ngapi?
B so mimi, B bilioni 300.
Hakuna B.
Huyu bwana harusi huyu kwa wiki nampa milioni 500 kwa wiki. Huyu Aucho nampa milioni zaidi ya 800. Na narudieni tena. Kikosi cha Yanga chote sasa hivi inabidi wachezaji wa Yanga wote waoe. Alafu huyu Aucho twende kwa Aucho bado hajaoa.
Wengine wameoa kwao. Au unataka uwape hapa?
Bado Aucho hajaoa. Kwa hiyo narudieni tena. Sisi tunafanya mpira, tunacheza mpira wa halali. Yanga imekamilika, Yanga ni bingwa, Yanga iko sawa. Na tarehe 8
Kama ingekuwa kwamba kusajili kikosi kwa gharama kubwa ndio ushindi, mbona Tabora akakupiga?
Kaka, huo ni mpira. Mpira na matokeo mangapi? Matatu. Mimi Tabora ananifunga, kuna vitu hapo hatukuvielewa hapo.
GSM mkono.
Vitu gani? GSM alipo pale.
Tulia.
GSM hajaweka mkono.
Yaani katika subiri.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba alipoweka mkono GSM, alipoweka udhamini.
Yale vyote hivi. Ndio anapiga tano, anapiga tano.
Kaka, subiri.
Naomba tusaidie
Ngoja
Lakini
kuna.
namaliza.
udhamini na mpira au
Hapana, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama ingekuwa udhamini wa vilabu vingi, so namna ya unufaikaji wa matokeo tungekuwa tunaviona hata England, Spain.
Lakini watu mpaka wanarudi kinyume nyume kwa sababu yote ni mbinu za
Hapana, nisikilize nikwambie, iko hivi. Yes, nani engineer na akili yule. Sawa, yule afu yule pale bado kijana, kwa namna anapiga teke ya wengine, viongozi wetu wazee wazee hawa, kwa namna anapiga kete. Yaani alianza kucheki mwanzoni kabisa, kaangalia game ambayo alikuwa anakutana nayo ambayo ilikuwa inamsumbua kupata matokeo. Kuanzia Namungo, Coastal Union na wengine waliokuja. Wote wakashaanza kutia udhamini kwa sababu wale watu walikuwa wanasumbua.
Ndio maana unaona anapiga tano tano. Ndio maana.
Yaani sisi ukiona tunalia naongoza vilabu vingi.
Lakini ngoja shetani.
Kaka, ngoja nimjibu swali. Ngoja mimi namjibu. Yaani ngoja mimi namjibu swali. Hapa duniani kila mtu duniani kaja kutafuta hela. Siko umenielewa?
Nini unamaanisha?
Na narudia tena, GSM yeye kaleta duniani kutafuta hela. Yeye ni Muislamu, anamwogopa Mungu, anatoa sadaka.
Dini zote zinamwogopa Mungu, ndio.
Narudia, GSM yeye anavyodhamini vilabu vya mipira, kila kilabu kijitegemea. Haya masuala mengine nyinyi mnaleta uongo.
Yanga ni Yanga, si nani ni nani.
Lakini Mwamba ulizungumzia 5-5, 5-5 zinahusika vipi? Ikiwa na wewe pia ulikula hizo tano.
Yaani jiboost, yani nikwambieje? Simba Yanga akimfunga Simba kamfunga kiuwezo. Umeona? Lakini akimpiga Coastal goli 5 zile GSM iko pale, Pamba GSM iko pale.
Akimpiga mtu yoyote tano ujue una mzigo.
Yani akimpiga ambaye hana GSM yule kampiga kiuwezo.
Sasa timu zote zilizopigwa tano zimedhaminiwa na GSM.
Mimi sikatai.
Mpira mechi ya Yanga na Black Star mpaka leo bado wachambuzi wanaijaribu kuiangalia waioanisha, haionekani.
Kaka, mimi ngoja nimuulize swali.
Sawa, haionekani kutokana na mambo haya kununua nunua vitu vya ovyo.
Naomba ndugu mwandishi wa habari, akinijibu hili swali basi na mimi nitakujibu. Naomba unitajie kikosi cha Yanga ni shingapi na Aziz Ki analipwa shingapi na hao wengine nao wafunga tano kikosi chao ni shingapi? Tofautisha samaki na dagaa. Yanga ni samaki, vile vingine ni dagaa. Mimi nimesajili kwa mihela mingi.
Sio vingine, wao ni dagaa.
Tulia.
Sasa ukisema hivyo wewe nimeshakujibu kwamba wewe ukisema hivyo Tabora mbona kakupiga?
Ngoja.
Kwa kikosi cha shilingi ngapi?
Narudia tena. Kuna kuteleza. Kuna kuteleza.
Kwa Azam
Ah, kumbe Tabora wewe.
Mimi subiri, Azam naye ni timu kubwa sijakataa.
na wewe
Ndio maana mimi nasemaje?
Usajili.
Tulia, tunarudiani tena. Aucho mnajua nampa shilingi ngapi? Ile mchezaji nimemtoa wapi? Nimevunja mkataba mimi. Aziz Ki nimemtoa nani Aseki Academy. Huyu chama ni wanyang'anya ni au ni wachezaji hata Madrid tunawataka. Sasa mimi nikiwapiga watoto wadogo goli 5 mimi nimefanya nini? Huyu JCM yeye hayamuhusu hayo, yeye anaweka hela kudhamini kupata riziki na Mungu atampa riziki.
Hao mchezo wa kauwalizeni.
Yeye ni Muislamu, juzi kazindua msikiti. Anawapa watoto yatima, anamuogopa Mungu. Yule ni Muislamu safi. Haya mambo mengine wanawekeza. Simba kama Simba ameshashindwa, Simba bado inajitafuta, haijajipata. Ni bado ni bora kuliko kumweka Saido nani, kumweka Ateba, bora mrudishe Saido Tibazoki ndio awasaidie. Simba bado, yani bado inajitafuta.
Atawafaa. Atawafaa sana yule.
Narudieni tena, ni beki gani Tanzania aliyejifunga? Na ni mchezaji gani Tanzania aliyejifunga? Nijibu.
Huyo anamjua, mjibu.
Clement Mzize.
Oh my God.
Bwana Shetani nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.
Ondoke na mic ya watu.
Ale.
Bado wachezaji wanahitaji sisi kuja kuwapa support, wanahitaji.
Wanamlaumu kocha kwa kufanya mabadiliko mapema kikosi, wengine wanalalamika kwamba kocha hajafanya.
Nenda kawaambia huu mpira, na mpira ni taaluma. Fadlu Davids amekaa darasani kwa kusomea mpira. Shida waandishi, kuna muda mwingine mnaenda kuwahoji madereva wa daladala. Shida waandishi, muda mwingine mnakwenda kuwahoji madereva wa pikipiki. Shida waandishi, kuna muda mwingine mnaenda kuwahoji wauza wa skrini. Nendeni mkaambie mpira ni taaluma. Mmoja mwana taaluma Fadlu Davids Guardiola mwembamba, wana Simba tumemwamini na tumempa dhamana, na kitu ambacho anachokifanya fanyaje tunakiona. Katika hao waliozungumza hayo maneno, nani ana taaluma ya mwalimu?
Hawana jibu.